Assalamu alaikum. Kwa majina naitwa Ghalib Mzinga, ni mtangazaji kutoka Azam TV. Bismillahir Rahmanir Rahim. Sabbihisma rabbikal ala alladhi khalaqa fasawwa walladhi qaddara fahada walladhi akhrajal mar'a fajalahu guthan ahwa sanukuri'uka fala tansa illa ma sha Allah innahum yalamul jahra wama yakhfa wa nuyassiruka lilyusra fadhakkir inna fa'ati dhikra sayadhakkar man yakhsha wa yatajannabuha al-ashqa alladhi yasra an-nara al-kubra thumma la yamutu fiha wa la yahya qad aflah man tazakkar wa zakara isma rabbih fasalla bal tuthiruna alhayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa inna hadha lafi suhufil ula suhufi Ibrahima wa Musa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidi sallallahu alayhi wasallam. Yaqulu al-Mawla subhanahu wa ta'ala, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun. Hakika sisi ndiyo tulioteremsha Qur'ani na sisi ndiyo tutakayoihifadhi. Miongoni mwa maneno ya wanachuoni katika hatua ya kuhifadhika Qur'ani ni kuhifadhika katika nyoyo za Waislamu. Kwa hivyo inashauriwa Waislamu wasome sana kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kila mmoja ahakikishe anasoma kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ni sehemu ya kukihifadhi kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini ni sehemu ya kuonyesha thamani ya kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa maana kila mmoja anajibidisha kuisoma na kukihifadhi kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na tutakisoma kila mmoja kwa wakati wake, kwa uwezo wake. Asisite mtu kusoma kwa kujilinganisha na mtu mwingine, lakini tunaamini tunahitaji sote tusome kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wasomi wasome kwa kiwango cha usomi wao, wasikuwa wasome kwa kiwango cha uwezo wao. Kila mmoja kama Qur'an inavyosema, ittaqullaha mastata'tum, mcheni Mwenyezi Mungu kila mmoja wenu kwa kiwango anachokiweza. Katika maana hii kila mmoja wenu asome kitabu cha Mwenyezi Mungu kwa kiwango anachokiweza. Hili ni jambo la muhimu sana. Kwa hivyo Qur'ani inaposoma kama unavyosikia imesoma, basi amini huyo ni katika waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Istitaa yake ya kusoma ipo katika hatua hiyo, ni mja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kama tunavyosema, Qur'ani haishii kusomwa, kwa maana haiwezi ikashindaniwa kusoma na tukashindana umahiri katika kusoma, kwa sababu Qur'ani haishii kwenye kusoma. Qur'ani inatoka kwenye kusoma inakwenda kwenye kueleweka, kueleweka tafsiri yake, kueleweka thamani yake, lakini haishii tu kusomwa na kueleweka, inakwenda mpaka kufanyiwa kazi kile kilichoeleweka, na hilo ndio linalokusudiwa. Dhalika alkitabu hudan lilmuttaqin, kitabu hicho ni mwongozo kwa wanaomcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kule katika lugha iliyo inazungumza habari ya kuja Qur'ani inasema hudan linnas, ni mwongozo kwa watu. Kwa hivyo inatakiwa eleweke, lakini pia watu wapate mafunzo kutokana na kile kilichomo katika Qur'ani. Surati Al-A'la. Surati Al-A'la ndiyo jina lililochaguliwa kwa sura hiyo kuitwa Surati Al-A'la. Hii ni katika sura za Maka, na kama ilipopata kuelezwa, sura za Maka zipo kumtakasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sura za Maka zipo kumtambulisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sura za Maka ziko kutambulisha sifa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini sura za Maka zipo kutambulisha mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini sura za Maka zipo kuthibitisha uungu wa Mwenyezi Mungu, lakini pia kuonyesha udhaifu wa ushirikina, na kile kisichokuwa Mwenyezi Mungu kinachoabudiwa na wanadamu. Na msingi wa sura hii upo katika neno sanuqri'uka fala tansa, sanuqri'uka fala tansa. Msingi wa sura hii uko katika kauli hiyo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sanuqri'uka fala tansa, tutakusomesha na hutasahau. Kwa mujibu wa tarehe, baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kufikiwa na Jibril kwa ujumbe wa Qur'ani ule wa mwanzo kabisa, iqra, na yeye akasema ma ana biqari, mimi sikuwa ni msomaji kwamba ninaweza kusoma ninachokisema. Jibril akamlazimisha sana, soma soma. Sasa kutoka kipindi hicho cha kuambiwa soma na mpaka ilipothibiti kwamba anatakiwa asome Qur'ani ili aje aifikishe kwa watu, akijitambua Mtume Muhammad kwamba sijapata kwenda shuleni, sijapata kufundishwa usomaji, sio Qur'ani tu, hata wa lugha ya Kiarabu sijapata kufundishwa. Na kama wanachuoni wanaosema Allah Subhanahu wa Ta'ala alikuwa na sababu muhimu za kumfanya mtume kuwa katika wasifu wa namna hiyo, ili jambo hili lisije likachukuliwa ni jambo la kawaida kwa Waislamu au kwa wanadamu, wakaamua wakae bila ya kusoma kwa matumaini Mwenyezi Mungu atawafanya wajue kila kitu. Hapana, hili lilikuwa ni jambo maalum kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lilikuwa lina kazi maalum kwa kufanywa nabiyil ummi, kwamba ni mtume nabii ambaye hakujua kusoma wala kuandika. Hili lilikuwa ni maalum kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini baada yake kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni iqra, soma, alianza kuambiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia Mtume Muhammad mwenyewe akasema talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslimatin, kutafuta elimu ni jambo la lazima kwa Muislamu mwanaume na kwa Muislamu mwanamke. Talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslimatin, kutafuta elimu ni jambo la lazima kwa mwanamke na mwanaume. Lakini kama tunavyosema, hatua za mwanzo za kufanya hivi kwa Mtume Muhammad zilikuwa ni hatua maalum. Mtume Muhammad hakujua kusoma na kuandika. Alipopewa jukumu la kusoma ni ya Jibril alayhi salam, kichwani akawa anajiuliza, mambo haya ninayofundishwa siku zote kwa muda mwingi na mimi sikusoma, si nitakuja kuyasahau? Kwa hivyo ilikuwa ana kazi akitoka kwenye darasa na Jibril alayhi salam, ana kazi ya kukariri vitu hivi ili visimtoke, hizi vikae kichwani. Na wakati fulani alikuwa akiwahadithia kauli hizo masahaba zake, pengine ili wapate kuandika, kwa sababu wako baadhi yao tayari walikuwa wanajua kusoma na kuandika. Kwa hivyo ili imsaidie kuhifadhi jambo hilo kwa urahisi, lakini pia kuweza kuweka kumbukumbu. Lakini kwake ikawa wasiwasi, hata kama watu wakiandika halafu na mimi sijui kusoma, nitahakiki vipi hichi kilichoandikwa? Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala akamtuliza Mtume Muhammad kwa kumwambia sanuqri'uka fala tansa, tutakusomesha na hautasahau, tutakusomesha na hautasahau. Hii ni sehemu iliyomo ndani ya sura hii. Hii ni sehemu inayoonyesha sababu za kushuka sura hii. Sura hii ilishuka kwa ajili ya kumtuliza Mtume Muhammad na kumwonyesha kwamba atakachokusomesha Mwenyezi Mungu hutakisahau. Ndio maana sura hii ikaanza na tasbihi, sabbih isma rabbikal a'la, sabbih isma rabbikal a'la alladhi khalaqa fasawa walladhi qaddara fahada, na ambaye ndio amekadiria na akaongoza. Maana yake amekadiria viumbe, amewakadiria, amewapanga, lakini akawaongoza kwa mahitaji yao. Wanadamu amewaongoza kwa kuwapa maumbile kamili, akili timamu, lakini pia amewaongoza kwa kuwatumia mitume, kwa kutumia vitabu, ili mradi wasije kupotea. Lakini pia wanyama amewaongoza Mwenyezi Mungu kwa kuwapa hisia, kwa kuwapa mahitaji, kwa kujengea mazingira ambayo inawezesha kukidhi mahitaji yao ya kila siku bila ya tatizo ya namna yote. Na ndiye ambaye ameumba mahitaji ya wanadamu, alladhi akhraja almara, ametoa mahitaji ya viumbe, malisho na mahitaji mbalimbali ya viumbe. Faja'alahu ghuthaan ahwa, akajalia yani uoto huo Machungaji hayo, mahitaji hayo, kuna wakati majani hayo yanakuwa ya kijani, kuna wakati yanakuwa ya njano, kuna wakati yanakuwa makavu, kuna wakati yanakuwa meusi. Yote hayo ni kwa mahitaji mbalimbali. Yanapokuwa ya kijani, alhamdulillah, yana faida na mahitaji mkubwa kwa chakula cha wanyama na kwa wanadamu. Lakini pia yanapokuwa ya njano yana faida kubwa sana kwa mahitaji ya wanadamu na wanyama, kwa maana yakishakuwa ya njano ni ishara ya mazao hayo kukomaa na kuhama kutoka kuvunwa yakiwa mabichi, yanavunwa yakiwa yamekavu, kwa maana sasa yanahitajika kwenda kwenye mahitaji mengine zaidi, badala ya kuliwa mabichi kama mahindi au mpunga au ngano. Baada ya kufikia hatua hiyo ya kuwa makavu, sasa tunaamini yanaweza yakavunwa, yanaweza yakasagwa, yanaweza kupatikana unga wa namna mbalimbali au nafaka za namna mbalimbali, pumba za namna mbalimbali ambazo zitatumika kwa vitu mbalimbali. Lakini pia majani hayo yanapokuwa meusi, maana yake yamefika, yamekomaa, yamekauka, sasa yameoza, yamegeuka kuwa virutubisho vinavyoweza kurudisha uhai wa ardhi kwa namna nyingine. Na hiyo iwe ni fertilizer ambayo itatumika kutimiza mahitaji ya namna mbalimbali, ili mradi mzunguko wa mahitaji ya wanadamu utategemeana kwa vile wanavyovitumia na kwa namna wanavyovizalisha vitu hivyo hivyo, basi baadaye vitakuja kutumika kwa mahitaji mengine. Allah Subhanahu wa Ta'ala akamuonyesha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu ndiye aliyeumba mahitaji yote hayo, lakini wewe mtume pia Mwenyezi Mungu anazingatia nini unachokihitaji katika kazi hii aliyokupa. Allah Subhanahu wa Ta'ala akamfahamisha, sanuqri'uka fala tansa, Mwenyezi Mungu atakusomesha na hautasahau, illa masha Allah, isipokuwa lile ambalo Mwenyezi Mungu atapenda hilo sasa liondoke, halina haja tena. Innahu ya'lamu al-jahra wa ma yakhfa, kwani Mwenyezi Mungu anajua yaliyo wazi na yaliyojificha. Maana yake Mwenyezi Mungu anajua mahitaji ya muhimu yanayohitajika wakati wote, lakini pia anajua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kile ambacho hata kama kitaondoka hakiwezi kumpa mwanadamu tatizo la namna yoyote. Wanuyassiruka lilyusra, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema tutakufanyeni, wanuyassiruka lilyusra, na tutakisirishiani yaliyo mepesi. Allah Subhanahu wa Ta'ala anaonyesha mwanadamu atakusahisieni, atakutengenezeni wepesi kwa mahitaji ambayo mkihitaji, kama ambavyo ulimwengu wa leo tunavyouona. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametusahilishia vitu vingi sana. Ulimwengu wa leo umetusahilishia uwanja wa mawasiliano. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametusahilishia uwanja wa mawasiliano uko mweupe. Leo tunaweza kuwasiliana dunia nzima bila shida ya namna yoyote, kama ambavyo tunaweza kusafiri kwenda mahali popote bila ya shida ya namna yoyote. Ili jambo ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala amelifanyia sahali leo, amemwezesha mwanadamu kupitia taaluma na vipao mbalimbali alivyovika, lakini mahitaji mbalimbali yaliyoweka katika ardhi ambayo yanamfanya mwanadamu aweze kupata mahitaji muhimu anayoweza kuyatumia kutengeneza chochote, kutengeneza simu, kutengeneza ndege, kutengeneza na kitu chochote. Wanuyasiruka lilyusra, na tutakusahilishia yawe mepesi mambo yako namna unavyoyafanya. Fadhakir, basi kumbusha, in nafaat dhikra, kumbusha pale ambapo ukumbusho utakuwa unafaa. Allah Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Mtume Muhammad, fadhakir, kumbusha, in nafaat dhikra, ikiwa kukumbusha unafaa. Kwamba hili anaambiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini kwetu ni darsa, kwa maana unaweza kulikumbusha jambo ambalo baada ya kulikumbusha tija itapatikana, lakini ukilikumbusha jambo baada ya kulikumbusha jambo hilo matatizo yanapatikana, utakuwa uzingatie. Fadhakir, kumbusha, innafaati dhikra, ikiwa ukumbusho wakati huo utakuwa unafaa. Kama ufaa hilo jambo usilikumbushe, liache, litafutie wakati wake mwingine. Sayadhakaru man yakhsha, ukikumbusha mahali ambapo ukumbusho unafaa, sayadhakaru man yakhsha, atakumbuka, atazingatia yule anayemhofu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa maana kwa kawaida ukiwaambia watu juu ya agizo la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikawa watu hao sio wanaomtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, elewa kwamba hawatatii jambo hilo. Lakini Ukikumbusha, sayadhakaru man yakhsha, atakumbuka, atazingatia yule ambaye anauoga, anayo imani, anayo akili timamu ya kumfanya ajue lile ambalo limezungumzwa. Wasayujannabuha wayatajannabuha al-ashqa, na atajitenga mbali na ukumbusho, ukumbusho unaotokana na maelezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenye imani na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atazingatia ukumbusho huo. Ambaye hana Mwenyezi Mungu, hana imani na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yatajannabuha, atajiepusha, hawezi, atakaa mbali na jambo hilo kwa sababu hamuheshimu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wayatajannabuha al-ashqa, atajiepusha na ukumbusho ule yule ambaye kwa hakika ni mpotovu, ni muovu, ni mbaya, hana nia njema, hana imani juu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alladhi yasla an-nar al-kubra, ambaye kwa hatua hizo ameletewa ukumbusho wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakuuzingatia, akaupuuza, akajitenga nao, basi huyo ndiyo yule ambaye alladhi yasla an-nar al-kubra, huyu ndiyo ambaye hatimaye atakwenda kuingia katika moto. Kwa kipimo kwamba kupuuza maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, maana yake huku kuna kupa safari ya kukupeleka katika moto wa Jahannam. Thumma la yamutu fiha wala yahya, kisha zingatie mwanadamu ikifikia ameingizwa motoni, la yamutu fiha wala yahya, hawezi kufa, kwa maana iwe adhabu haina maana kwake kwa sababu amekufa. Kule hakuna kufa tena. Wala yahya, wala hawezi kuwa hai, uhai huwa kustarehe na kupumzika. Maana yake atakuwa yupo katika matatizo makubwa, huwezi kuyaita kifo wala huwezi kuita uhai. Maana yake uhai wenyewe hauna maana, kifo hakiji. Sawa sawa. Thumma la yamutu fiha wala yahya, ataingiza katika moto haya, humo ndani hawatakufa wala atakuwa hai. Qad aflaha man tazakka, ataepuka au atafanikiwa mwenye kuitakasa nafsi yake. Wa dhakara isma rabbihi fasalla, akalikumbuka jina la Mola wake akasali, akamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa dhakara isma rabbihi, akalikumbuka agizo la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maana kulikumbuka jina la Mungu haibaki kuwa umekumbuka jina la Mungu kama jina, utakuwa umemkumbuka Mungu kwa kuzingatia maelekezo yake. Utamkumbuka Mungu kwa kuzingatia maelekezo yake. Wa dhakara isma rabbihi fasalla, bal tuthiruna alhayata dunya, bali kwa hakika wanadamu ambao wale wenye ujeuri wasiomtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tuthiruna alhayata dunya, wao wanashawishika zaidi na maisha ya huu ulimwengu, wanashawishika zaidi na maisha ya ulimwengu. Kwa hivyo wako tayari kufanya jambo lolote katika anwani ya wao kupata mafanikio, hata kama ni kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hilo jambo litakuwa sio jambo jema kwao, kwa sababu huko ndani, huko mwishoni watakuja kuishia mahali pabaya. Bal tu'thiruna alhayata dunya, wameakhirisha au wamekathirisha, wameraghibisha, wamependezwa zaidi na maisha ya dunia kuliko akhera, wamefurahishwa zaidi na maisha ya dunia akhera. Wal akhiratu khairun abqa, bila ya kujua akhera ndiyo maisha yaliyo bora zaidi, lakini ndiyo maisha ya kudumu atakayoishi mwanadamu. Kwa hiyo mwenye akili timamu huwa anaandaa maisha ambayo ni ya kudumu, ahakikishe yameisha akiwa katika mapumziko. Inna hadha la fi suhufi alula, hakika hili wazo la namna hii, maagizo ya namna hii, maelekezo ya namna hii, la fi suhufi alula, yamo kabisa, yameanza kuelezwa kutoka mwanzo kwenye vitabu vya mwanzo. Katika vitabu vya mwanzo, suhufi ni kama vile kurasa, maana yake suhufi, sahifa ni ukurasa, suhufi ni jamu ya sahifa, kwa maana ni kurasa zilizo nyingi, kwa maana zimeelezwa taarifa za namna hii za kuwa kuna watu watazingatia maelezo ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu ataweka mahali pema. Kuna watu watapuuza maneno ya Mwenyezi Mungu, watakithirisha maisha ya dunia, wadanganyike na uhai wa kidunia, lakini wanatahadharishwa juu ya jambo hilo. Jambo hili sio jipya, limeanza kusemwa fi suhufi ula, kwa vitabu vya mwanzo vilivyoanza kuteremsha huko. Vitabu vya mwanzo ni Zaburi, Injili, Taurati, na leo tunatumia Qur'ani.
Manake huko nyuma kulikuwa kuna Zaburi, kulikuwa kuna Taurati, kukaja Injili, imekuja Qur'ani. Hizo zote ni katika vitabu vilivyotangulia, ambavyo ni vizuri ukazingatia. Inna hadha la fi suhufi ula suhufi Ibrahima wa Musa. Lakini pia maelezo hayo yamo katika suhufi, katika vitabu alivyopewa Ibrahim au katika maelezo aliyopewa Ibrahim na maelezo pia aliyopewa Musa alayhi salatu wassalam. Musa alayhi salatu wassalam, kama tunafahamu, alipewa nini? Alipewa Taurati. Lakini pia kitabu ambacho alipewa Saidina Ibrahim maarufu yake ni Suhufi Ibrahim, ni maelezo au vitabu au kurasa alizopewa Ibrahim kwa ajili ya kuwaongoza watu waliokuwa nao wakati huo. Kwa hivyo haya yanagusiwa au yanazungumzwa kwa undani katika Surat Al-A'la ambayo ina aya 16. Lakini kama nilivyosema mwanzoni, aya hii, sura hii imelenga kumtakasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aya hii imeonyesha uwepo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aya za Maka au sura za Maka zote zimejenga kumthibitisha mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia kwa hasa aya sura hii ililengwa pia kumuimarisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kumuondolea hofu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kumfanya aweze kufanya kazi yake bila ya wasiwasi kwa tamko lile la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sanuqri'uka fala tansa, tutakusomesha na hautosahau. Aya ni maelezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yanayotokana na Surati Al-A'la. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Ni muhimu kama nilivyosema mwanzoni, Qur'ani inataka kusomwa, inataka kueleweka, inataka kuzingatiwa, inataka kufanyiwa kazi maagizo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yaliyomo katika kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo kila unaposoma neno la Mwenyezi Mungu hakikisha umefata haya mambo manne: umeisoma, umeelewa, umezingatia, umefanyia kazi maelezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa huyawezi yote haya kuyapata kwa wakati, Qur'ani ina ushauri mzuri sana kwako pale Allah Subhanahu wa Ta'ala akisema, fasalu ahla dhikri, kawaulizeni wanaojua, in kuntum la ta'lamun, ikiwa nyinyi hamjui waulizeni. Huu ni ushauri wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa jambo ulijua leo usipate tabu, kawaulize tu wanaojua, wataweza kukufahamisha jambo hilo kwa namna nzuri inayofaa. Wabillahi tawfiki, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hii ilikuwa ni maelezo mafupi yanayotokana na Surati Al-A'la kama ilivyosoma, na kama ninavyosema, nasisitiza kila mmoja wetu ajitahidi kukisoma kitabu cha Mwenyezi Mungu kwa kadiri anavyoweza, na ajitahidi kuboresha usomaji huo kwa kadiri inavyowezekana ili iwe vizuri, kwa sababu kusoma Qur'ani ni ibada. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.